Tunavaa nguo ambazo zinapaswa kuvaa wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huruma.
Kazia hapo.
Mara hii wako nasema kwamba eti kuko nguo za banamke na za banaume, yani kuko pantalo za banaume na za banamke.
Kazia baba, kazia.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma sana, huruma.
Huruma.
Lakini huo ni uongo. Kwa sababu gani nasema huo ni uongo?
Uongo baba.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba shetani yani ana hekima na shetani anagaa jibadilisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh yes.
Me.
Shetani anapaswa kujibadilisha kuwa malaika wa nuru. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndio, ndio.
So unakuta anabuni vitu, anaweka kapitula inaweka kama itakuwa kama na maua tu, itakuwa yani ya kamodeli fulani na bana sana, unasema eti ya banamke. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma sana, huruma tena
Kazia mama.
Lakini hakuna suruali ya mwanaume, yani hakuna suruali ya mwanamke au ina ndio inapaswa kumvaa na mwanamke.
huruma.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen baba, amen.
Kapitula zote ni za banaume, eti kwa sababu eti iko hivi kuna kuko pesa ya ba girl and the boy. No, hapana, zote ni za ba boy.
Kazia.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Ya, na kama nilivyokwenda kusema tena, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, tunapaswa kuwa tunampendeza Mungu kila saa, kila dakika. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Amina, amina.
Tukivaa suruali ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Amina,
Kazia.
Tukivaa nguo za
kazia baba, kazia,
Kazia.
kubana ni dhambi.
kazia.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Kweli.
Hapo hapo baba,
Kazia.
Haleluya.
hapo hapo.
Kazia.
Tukivaa mapenzi ya kuweka huku ni dhambi. Bwana Yesu
Kazia.
Ndio.
atusaidie sana.
Kazia baba, kazia.
So eti ukifanya hivi ndio unasema eti God is looking for heart. No, hapana. Mungu anaangalia na yani anaangalia kila kitu.
Kazia hapo hapo. Hapo.
Ukishuka hapa chini, hii mbili inatuambia kwamba wala msifatishe namna ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Lakini kinakuwa cha kushangaza na cha kuumiza kwamba watu wanafatisha namna ya dunia.
Hallelujah.
Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma sana.
Amina.
Kazia, kazia.
Unakuta mtu anafatisha namna ya dunia hivi, anasikia miziki ya kidunia, anaanza kuja kutuambia kwamba eti ni miziki tu, kwani miziki ya kidunia ndio ya na ya Mungu ndio. Sisi wote tuko duniani, sisi wote tuko hapa duniani. Sasa miziki ya Mungu na ndio ya kidunia ndio ya Bwana Yesu atusaidie.
Ndio.
Amina.
Lakini wanituambia kwamba tusifatishe namna ya dunia hii. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nyimbo za dunia hii mara nyingi hazikwagizi na teach anything. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kweli.
Ndio.
Lakini watu wanasema kwamba sie wote tuko duniani, hakuna mwimbo wa kidunia au ya nani ya Kikristo. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina, amina,
Amena mama, amena.
Wala tusifatishe namna ya dunia hii, bali sisi tugeuze dunia hii kwa kufanya upya nia zetu.
amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kazia.
Amina, amina.
Tutafanya aje upya yani tutafanya aje nia zetu, yani tugeuze hao watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio tunapaswa kugeuza dunia, sio dunia hii tugeuze. Bwana Yesu atusaidie.
Kazia sana.
Lakini kinachoumiza tunageuzwa na dunia. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Ikiwa ni masuruali tunavaa, tunasema iko na nani, yani kuko kunaga pesa za bagro. Bwana Yesu atusaidie sana.
Haleluya.
Amina.
Ikiwa ni kujipaka makeup tunajipaka. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma, huruma, huruma.
Huruma, huruma.
Sisi tunapaswa kugeuza dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh yes.
Lakini kinachoumiza sisi tena ndio tunageuzwa. Bwana Yesu aturumie sana.
Preach. Preach.
Amina.
Amen, amen.
Ndiyo, nitaomba msomaji wangu apate kwenda kunisomea kitabu cha Waefeso.
Ndio.
Waefeso 5
Nasoma Efeso.
Tano baba tano.
Efeso 5.
Sema ya kwamba
na 11.
Efeso.
Sio.
Bagina naweza baba.
Ah,
Ni mwepesi.
Bible 11.
Okay.
Yeah.
you can
Waefeso sura ya 5 mstari wa 11 inasema
Tusome 11, tusome 11 tena utambukie tu 15.
Wa, Ndio. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wala msishirikiane na matendo yasiyo ya I mean, yasiyo ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Oh yes.
Najua sijui kama kitabu kiko sawa, najua pia changu kiko sawa kwa sababu hii sometimes navuta kwenye vitabu vingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amina.
Kinachoumiza sana sisi tunashirikiana na tena tunageuzwa sana na watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio, ndio, ndio.
Hallelujah.
Sisi ni hekalu la Mungu, yani sisi ni hekalu la Mungu, na kama sisi ni hekalu la Mungu tunapaswa sisi kuwa na wabadilisha wale ambao ni wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena,
Hallelujah.
Tusikuwe tunakubali kushirikiana nao.
amena, amen.
Si kama tutashirikiana nao tuwe tunakuwa si watu wa kuwageuza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Me.
Unaenda huko kwa masomo unaanza kusikia huko muziki ya kidunia. Unaanza kucheza huko, unacheza unacheza unacheza.
Kazia. Kazia hapo.
Unakuya kuna kia kutuambia sema eti mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Kazia, kazia.
Eti mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hapana, kwa ajili ya hivyo hekalu la Roho Mtakatifu haipo.
Kazia, kazia.
Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba tuchukie kila uovu wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh yes.
Na kama inatuambia hivi, tunapaswa kuchukia hiyo yote, mambo ya kidunia, miziki ya kidunia, vitu vyote ambavyo vinatokana na dunia hii tunapaswa kuvichukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ya ndio nitaka tu tuongelee hiyo, tusikubali kubadilishwa na dunia hii, na sisi ni hekalu la Mungu takatifu. So kama sisi ni hekalu la Mungu takatifu, tunapaswa kubadilisha wa dunia, sio wa dunia kutubadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Mungu awabariki.
Oh hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina. Amen.